Namsikiliza Biman anasema hiki kinachofanyika si ushindi wa chama chochote, ni ushindi wa Zanzibar.
Mm. Yeah. Yeah.
Na hiki ndicho ambacho tunakitamani hata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm.
Kama hivi hiki kilichotokea cha wananchi kutokwenda kuandamana au kufanyaje, isitokee ikawa eti ushindi wa jeshi la polisi ama ushindi si wa Wizara ya Mambo ya Ndani ama ushindi eti wa CCM
Mm. Yeah. Au wa mtu fulani.
Ama wa wanaharakati.
ana wao wanaharakati au wa wale walio upande wa kuwapinga, si wanaharakati wengine.
Mm. Ndio.
Tuone ni ushindi wa Tanzania, wanatambua na wanatuma salamu kwamba hawataki hiki kitu.
Haswa.
Sasa kuna gazeti litakuja, tutazungumza zaidi kwenye habari hiyo.
Aha.
Lakini habari nyingine kwenye gazeti hili, mwandishi mkongwe Mwakalebela afariki dunia.
Ha?
Habari iko hapa, utasoma kwa uzuri zaidi.
Acha bwana.
Huyu ni mwandishi mkongwe wa habari wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN, Leonard Mwakalebela amefariki akiwa na miaka 53.
Wapi? I see.
Amefariki dunia.
Aise. Da, mzee wangu sana Mwakalebela.
Yeah. Yes.
Kuna siku amefunga safari bwana.
Mm.
Amekutana na mwajiri wangu, bosi wangu kabisa, katika moja ya vituo ambavyo nimefanya kazi.
Mm.
Mm.
Sasa yeye alikuwa hamjui bosi kama ndo mmiliki wa chombo. Amemkuta na gari na brand ya chombo,
Mm.
Mm.
kaisimamisha akiamini ni dereva tu, akasema naomba ukifika kituoni kwenu unapofanyia kazi ukanifikishie salamu kwa huyu kijana
Mm. Mm. Mm.
Mm.
anaitwa Shadrack. Bosi akazichukua kama zilivyo, kaja akanipatia salamu.
Mm. Mm.
Na kuna siku pia alifunga safari kutokea nyumbani kwake, alikuja ofisini, tukazungumza sana, kaniasa mengi sana ya kuniasa, kanipongeza ninapofanya kazi nzuri, akaniambia ninapokosea nirekebishe wapi.
Okay. Okay.
Na nishakutana naye kwenye matukio mengi baada ya hilo.
Mm.
Mm.
Nashtuka kuiona, jamani, tupigiane simu, muda mrefu sijawasiliana na mzee wangu, kumbe kaenda.
Mm. Mm.
Aisee, umeniumiza.
Mm.
Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote kiukweli.
Sasa kwa kuwa wewe umeonyesha kabisa hapa hisia na ni sehemu ya watu wako muhimu, tunakuona Shadraki wewe, kumbe kuna tofali la Bwana Mwakalebela.
Yeah.
Mm.
Sasa msiba wake upo pale DarEsSalaam, ndugu yetu, kama utahitaji nauli tukuchangie.
Mm. Mm.
Msiba uko pale kwa kaka yake Goba, njia 4
Mm. Mm.
Mm-hmm.
wilayani Ubungo pale DarEsSalaam.
I see.
Sawa.
Na shughuli za ama mwili wake utaagwa kwanza kesho katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na maziko yatafanyika katika makaburi ya Kondo Kunduchi kule wilayani Kinondoni.
Mm. DarEsSalaam kule.
Ndio, kwa hiyo unaweza ukaenda.
Mwakalebela.
Jamani, sawa, itabidi nipate ruksa hapa. Eh?
Ni ruhusa haina shida, hela tukuchangie.
Kuna mtu kanipiga jicho hapa. Bora tuendelee.
Maonesho ya Sabasaba yazalisha fursa za trilioni 129 miaka 50. Utasoma kwa uzuri zaidi. Tanzania yahimiza Afrika iwezeshe viwanda vikuze uchumi. Habari kwa hapo pia utasoma kwa uzuri zaidi. Gazeti la serikali, gazeti la Habari Leo, wao wanaandika hivyo, lakini msiseme mimi labda nina roho mbaya.
Ndio.
Eh.
Kwenye habari picha anaonekana waziri mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akizungumza na makamu wa rais mwandamizi wa kampuni ya Alstom, yuko hapa Philip Dila, lakini hii inaandikwa tofauti tofauti. Kule inaandikwa Dila, huku inaandikwa hapa imeandikwa Delu,
Eh.
Delu.
jijini Paris, kule Ufaransa.
Ah. Mimi nadhani kila mtu anavyoandika au utamkwaji ni tofauti.
Au Delu Madelu, kwa sababu alikuwa na madelu.
Na tunaona hapa wanaoneshana hapa ramani ya nani?
Ya.
Ya SGR.
Ah.
Ah, baba ndo
Sasa wakati mwingine ukienda kuzungumza na watu unawaambia kwamba miongoni mwa mambo ambayo nimefanya 1 2 3, na hii bwana inakutoa DarEsSalaam mpaka Dodoma, katikati humu kuna
tuna wawekezaji, yeah.
Okay.
mambo ya kuwekeza humo Chalinze wapi humu ne?
Na anasema yeye ameridhia kuja kuongeza nguvu kwenye
Mm.
SGR.
uwekezaji wa usafiri wa mijini.
Si unaona sasa.
Ah, okay. So unaona sasa?
Kwa hata hiyo ramani anaoneshwa hiyo, inawezekana hata treni pia za mwendo kasi.
Kwa maanake hapa sasa kwenye majiji yetu ambayo yeye mpaka sasa ameridhia kwamba akija basi atayaangalia ni jiji la Arusha, Mbeya na DarEsSalaam.
Mm. Ndio. Na la kwetu ilipo. Ah.
Lipo.
Kwenye masuala ya usafiri hapo.
Usafiri mijini huyu. Sasa msifikiri labda
Mbona Mbeya ipo wamesema wamesema.
Ipo ndio.
Teddy, sasa mimi ningepachua wapi?
Ipo. Sikasema Mbeya ipo.
Amesema mwenyewe.
Eh?
Ipo hapo.
Ameonyeshwa majiji katika majiji, maana unapowasilisha hapa waziri mkuu alichokifanya, tunayo majiji takriban 6 mpaka 6.
Ya, sita.
Ameyataja yote kwa mheshimiwa, akataja kila jiji na sifa yake na idadi ya watu.
Ndio.
Si ndio? Sasa yeye katika kuangalia kwa kuanzia akasema ataanza na DarEsSalaam, ataanza na Arusha, ataanza na Mbeya, majiji matatu haya.
Yes.
Okay.
Si ndio?
Kwa maana Mwanza, Dodoma na Tanga wenyewe
wasubiri kidogo.
Wasubiri kidogo.
Safi bwana, tulipe bill, tunarudi. Bado tuko na magazeti ya kutosha. Hii ni Sauti ya Asubuhi naisikiliza, tuko na wewe mpaka saa 4.
Okay.
Rosie, mambo, sijakuona shuleni leo, lakini asubuhi nilikuona ukiwa umevaa sare ya shule.
Poa Asha, leo sijaenda shule.